Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 17, nitaanza kusoma ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Sasa tunaona haya maandiko yanaeleza kwa habari ya kumtegemea Bwana, alafu kuna lugha ya picha hapa imezungumzwa ya mfanano kwamba mtu ambaye hatamtegemea Mungu ama yule amelaaniwa, yule mtu amtegemee mwanadamu, alafu inamfananisha kwamba huyu mtu atakuwa ni kama fukara jangwani, asipoona mema kokote anakotokea, anakuwa ni fukara sana. Atakuwa katika jangwa, mahali pa jangwa palipo na ukame. Ni lugha ile ya picha. Unaenda jangwani unaona, anasema hivi, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Yani huyu mtu anayemtegemea mwanadamu anakuwa hivyo, anakuwa ni kama mtu aliyefukara sana jangwani, mahali penye chumvi pasipokaliwa na watu. Ni kwa sababu gani huyu mtu anafananishwa hivyo? Ni kwa sababu amemtegemea mwanadamu. Lakini pia tunaona lugha ya picha pia inazungumzwa kwa yule mtu ambaye amemtegemea Mungu. Maandiko yanasema huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, ambapo mizizi yake huelekezea kwenye mito. Anasema jani lake litakuwa bichi wakati wote, wakati wowote, uwe wa hari, uwe wakati wa dhiki, uwe wakati wa shida, jani lake yeye linakuwa bichi wakati wote. Na anaeleza hii lugha ya picha. Unaweza ukaangalia jinsi mti uliokaa kando kando ya maji, katika lugha ya picha ama katika muonekano ule mti huwa unakuaje? Huwa unakuwa unastawi sana, huwa unakuwa haukauki. Yani wakati huku kwingine kumekauka, ule mti ulioelekezea mizizi yake karibu na mto huwa haukauki. Alafu anasema huyu mtu hataona hofu, hofu kwake haitakuwepo, ijapo hari hataona hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemtegemea Mungu. Sasa mimi huwa napenda kuangalia hapa katika lugha nyingine kwamba pia amelaaniwa mtu ayategemeaye mazingira, ayafanyaye mazingira kuwa kinga yake, na ndani yake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu awategemeaye watu waliofanikiwa kwanza, awafanyao wale waliofanikiwa kwanza kuwa kinga yao, na ndani yake amemwacha Bwana. Amelaaniwa yule mtu ategemeaye mtu aliyefanikiwa kwenye familia, adhaniaye ya kwamba mtu aliyefanikiwa kwenye familia ndio msaada wake, na ndani yake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mme wake, adhanie pasipo mme wake kumhudumia yeye amekufa. Mtu huyo hataona mema anapotokea. Amelaaniwa yule mtu amtegemea mke wake, adhaniaye pasipo mke wake hawezi ishi. Hayo mambo yote huwa anajaribu kuyaweka hivyo kwa sababu maalum, kwa sababu watu wengi sana wanaongea mazungumzo yao attached to things, yani yamejiweka, yamejiambatanisha na vitu, yamejiambatanisha na watu, yamejiambatanisha na mazingira. Mtu huyo anatembea kwenye laana, hataona mema yanapotokea. Atakuwa kama mtu aliye katika jangwa, mahali penye ukame, sehemu yenye chumvi isiyokaliwa na watu, kwa sababu anawategemea watu, anawategemea mazingira, anatengeneza mazingira. Nilishawahi ona au zamani, hata wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba kuna watu ambao kabla hawajaingia kwenye ofisi Fulani. Wanatafuta connection kwanza. Yaani ataenda pale, kama kuna mtu anataka kumuona, atasema dereva wake ni nani, ataenda kuongea na dereva au anayefanya naye kazi ni nani. Yaani anatafuta connection ya kwenda kuonana na mtu fulani. Anataka kwenda kuonana na waziri, anaanza kutafuta connection, ni nani rafiki yake waziri, rafiki yake, halafu ni nani. Yaani anatafuta connection kwa watu. Mtu huyo hataona mema anapotokea, kwa sababu anatembea kwenye laana. Kila mtu lazima aelewe anatakiwa kujiambatanisha wapi, anatakiwa kujiambatanisha wapi, na maandiko yanasemaje. Kama utamtegemea mwanadamu akupe connection, umefail katika ulimwengu wa roho. Kama utategemea mazingira akupe connection, umefail, kwa sababu Biblia inasema tumtegemee yeye, tunamwangalia yeye. Mimi saizi nataka kwenda kwenye ofisi ya waziri, nataka kwenda kwenye ofisi sio ya kiongozi gani, siwezi nikaanza kutafuta connection saizi mimi kwa ufahamu huu, na nataka na wewe ujue. Mimi nitakachokifanya nitaambia Mungu, nataka kwenda sehemu fulani, nataka wewe unifungulie milango na unielekeze nifanyaje. Alafu yeye atatengeneza connection na kuambia utaingia kwenye ofisi ile ya waziri, kila mmoja hadi waziri mwenyewe anapisha. Kwa sababu gani? Kila utakapokanyaga ukimtegemea Bwana, kila mahali utakapokanyaga Bwana anakupa, kwa sababu anointing, ile upako, ile kibali inakuwa dhahiri kwako, kwa sababu hautatembea kwenye connection za wanadamu, hautatembea kwenye hofu za wanadamu, bali utamtegemea Bwana katika kila jambo. Kuna watu huwa wanategemea mazingira. Mtu anakuja anakuambia, mchungaji, naomba tuombe. Tuombe kwa ajili gani? Kuna mtu alisema nataka kunisaidia, naomba tumuombee yule mtu ili anisaidie. That's a wrong prayer. Sio, hayo ni maombi ambayo sio sahihi. Kwa sababu gani? Huwezi ukamuomba Mungu mtu fulani akusaidie. Si kweli, sio maombi sahihi ya kibiblia. Biblia inasema Bwana atainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa unamuomba Bwana akuinulie watu. Yeye ndo atajua kuinulie nani, saa ngapi, dakika gani. Nataka ujifunze hii. Kuna watu huwa wanategemea mazingira kwamba yeye saizi hayupo, wacha niende. Mtu fulani amesafiri, kwa hiyo yule aliyesafiri yule ndio anakuaga ni ana shida, yule ndio mkali, yule pale, kwa tuende kipindi amesafiri. Ni ujanja ujanja tu ambao hamna Mungu. Jumla ya maneno yake yote ni hakuna Mungu. Kwa sababu gani? Biblia inataka tumtegemee Mungu. Mungu atakukutanisha hata na yule ambaye anakuaga mkorofi. Mungu ndio anayekukutanisha naye. Mungu huwa anawainua watu kukudhihirishia kwamba ni yeye. Atakuinulia watu ambao wagumu sana, watu watata sana, watu ambao ndio wao wana sifa ya kufelisha watu. Mungu ndo anakuinulia yule, ndio anakutetea. Lakini wewe huna watu. Mimi sina watu hapa, ni Mungu anayeniinulia watu. Na wewe huna watu, ni Mungu ndio anayekuinulia watu. Mungu ndiye anayekuinulia kabila za watu. Kuanzia leo ingia kwenye toba. Kama kuna mahali ulikuwa unamtegemea mtu, ingia kwenye toba. Kama kuna mahali ulikuwa unategemea mazingira, ingia kwenye toba. Kwa maana umelaaniwa kama umetegemea mazingira, umelaaniwa kama umetegemea watu, kama ulimfanya mtu kuwa kinga yako na ndani yako umemwacha Bwana. Nakumbuka zamani watu walikuwa wanatishana, unajua huyu ni mtoto wa mtu fulani, huyu ni mtoto wa mtu fulani. Kwa sababu ni mtoto wa mtu fulani anaogopwa, usimuingilie mtoto wa mtu fulani. Kwa hata wewe mwenyewe unaenda kuwa rafiki wa mtoto wa mtu fulani kwa sababu utakuwa katika security. Umelaaniwa. Kwa sababu gani? Hatutegemei ulinzi wetu kwa kukaa na watu wenye ulinzi. Tunategemea ulinzi wetu kutoka kwa Bwana. Sasa nitainua macho yangu nitazame mlima. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeruhusu mguu wangu usogezwe. Yeye anilindaye halali asinzii, anitazama muda wote. Ndio msaada wetu tunapotoka. Msaada wetu hautoki kwa watu, msaada wetu hautoki kwa wanadamu. Usiwaweke watu kwenye plani yako ya maombi. Mwangalie Mungu akuinulie watu. Watu wengi tumeingia kwenye vifungo kwa sababu tuliwategemea watu. Watu wengi tumeingia kwenye vifungo maana tunawasubiria watu. Sikiliza, tumsubirie Bwana na uweza wake na nguvu zake. Yeye atatuinulia watu wasiotarajiwa. Mungu aliinua hata mawe, alifanya hata punda akasema. Mungu ana watu, Mungu ana vitu, Mungu ana kila kitu. Yeye ndio tunayemtegemea.
Nataka nikutie moyo tu. Kuna watu wengi huwa wameelekeza mawazo yao kwa waume zao. Anaambia mimi na mume wangu anakuja kabisa sasa, mume wangu mimi anisaidii chakula, naomba tuombe kwa ajili ya mume wangu awe ananisaidia chakula, amenitelekeza. Naambia sikiliza, hayo ni maombi yasiyo sahihi, wrong prayers. Maandiko yanasema hampokei kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba isivyostahili. Kwa sababu gani? Kuna maombi watu wengi wanadhani huwa hayajibiwi. Mungu sio kwamba hasikii, ila umeomba vibaya. Kwa sababu gani? Huwezi ukaomba mume wako provide food. Unatakiwa umuombe Bwana akupe chakula. Yeye ndo atajua amtumie mume wako, amtumie, akupe kazi, akupe fedha, akupe. Mungu ana njia zake. Wana wa Israeli walivyoomba nyama jangwani, alishusha kware, wakashuka wakapata nyama, ikashuka kware, wakashuka wakala nyama. Halafu walivyoomba chakula, Bwana akaachilia mana. Halafu angalia, usiangalie hivyo vitu ambavyo unadhani ya kwamba Bwana atavileta kama vilivyo. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Neno la Bwana ndio linaloleta mkate. Usiangalie mkate ukadhani ndio utaishi kwa huo. Bwana ataachilia vitu, ataachilia watu, atatengeneza mazingira, atainua kabila za watu, atainua wakulindao, atainua waviziao, atakuinulia watu watakaokupa destiny yako, waliozishika baraka zako. Bwana ana watu waliozibeba baraka zako mikononi mwao. Yeye ndo anayejua, wewe huwajui. Don't direct people. Usianze kuwa direct, kuwanyoshea vidole watu kwamba okay, yule ndo atakayehusika. No, wewe hujui nani atakayehusika katika issue yako, wewe hujui nani atakayehusika katika jambo lako. Ni Bwana ndo ameinua watu waliozibeba baraka. Unapoenda kazini kuomba jambo lolote, usimwangalie bosi wako, mwangalie Bwana. Nataka watu wote kaa, angalia juu hivi, fanya mazoezi hata hapo unaponisikia ghafla, chukua, fanya mazoezi, angalia, nyanyua kichwa chako hivi, angalia juu namna hii, angalia juu namna hii. Ingekuwa ni video ungeniona vizuri hapa ninachofanya, lakini we elewa tu, angalia juu namna hii. Kila maombi yako angalia juu. Kila unachokihitaji angalia juu. Usiangalie hivi watu, angalia juu. Usiangalie pembeni, usiangalie nyuma, usiangalie kulia, usiangalie kushoto, angalia juu. Unataka gari, angalia juu. Unataka nyumba, angalia juu. Unataka chakula, angalia juu. Unataka mume, angalia juu. Unataka mke, angalia juu. Unataka amani, angalia juu. Amani itoayo yeye si kama amani itoayo ulimwengu, angalia juu. Unataka afya, angalia juu. Maisha yako yote, chochote unachokitaka angalia juu. Kianzie juu kwanza. Yeye ndio anaviamrisha vya chini, vya pembeni, vya kulia, vya kushoto, vya mbele na nyuma viweze kufanya kukuhudumia. Vitakuja tu, lakini mpaka utakapoelekeza macho yako juu. Kwa hiyo hilo ni zoezi la leo. Unapoenda angalia juu. Maisha yako yote angalia juu kwanza. Everything has to start juu. Angalia, kinatakiwa kila kitu kianzie juu ndio kishuke chini. Sio unaanza tu kuwaita watu na kuanza kuwalaumu watu na unaanza kuleta story ambazo hazina Mungu katikati. Unajua mimi mjomba wangu ni tajiri sana. Unajua mimi mjomba wangu ana malori anaenda sijui nini. Unajua mimi baba yangu, mjomba wangu, story za mjomba, story za baba, stori za kaka, achana nazo. Unajua kuna watu wanaongea story nyingine ambako unasema hapana, watu lazima wapate neno la Kristo. Mtu anakuja na kuanza kuunganisha mafanikio yake na mafanikio ya kakake. Unajua mimi kakangu na dadangu wote hawanisaidii. Unajua mimi hivi. Sasa wewe, wale na wenyewe wana baraka zao na wewe unazo baraka zako. Kwa nini unataka kutembelea baraka za mtu mwingine? Zipo baraka. Bwana kila mtu alivyomuumba Mungu aliachilia baraka ndani yake. Kwa usitamani na kuzitazama baraka za mtu mwingine. Angalia baraka zako zinatokea wapi na zinatokea wapi? Juu. Angalia juu. Halafu kule juu ndio zinashuka. Yeye ndio anakuinulia watu. Yeye ndio anakuinulia kabila za watu. Yeye ndio anakuinulia jamaa ya watu kwa ajili ya kukusaidia. Nimekuwa tuna project ya mlima wa maombi na namshukuru Mungu inafanikiwa. Niwashukuru watu wote wanaohusika. Na nilipokuwa ninaanza hii huduma ya mlima wa maombi, Mungu amenipa maono, akanionyesha itakavyokuwa msaada. Alafu nikamwambia Mungu inakuaje? Akasema nitakuinulia watu.
Kwa hapa saizi mimi sina hofu juu ya kinachoenda kutokea. Kwa sababu gani? Mimi naangalia juu. Nikiangalia juu, ninapokuja kukuhusisha wewe, nilishaangalia juu. Ni nani atakaye kuja? Ni aliyeandaliwa na Bwana. Ninaangalia juu. Kwa hiyo naanza kuomba kwanza, Bwana, ninaomba kwa ajili ya hiki na hiki. Anasema fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Unafanya. Alafu naambia Mungu, ni nani atakaye kuja? Ni aliyekusudiwa na Bwana. Hivi sio muda mrefu tunaanza kuingia kwenye project. Tukimaliza ya nyumba ya mchungaji kule kwenye mlima wa maombi, tunaingia kwenye project ya hostel sasa za watu watakao kuwa wakifika pale, yani za wewe utakapokuwa unakuja pale, mahali pako pa kwenda kulala ndio tunapaandaa, mahali pako pa kuweka nguo, mahali pako pa kuogea, mahali pako pa kupumzika, kipindi cha mapumziko kabla hujaingia kwenye maombi tena, ama kabla hujaenda kwenye session, mahali tunapatengeneza patafanikiwa. Ni nani atakayefanikisha? Sijui. Mimi naangalia juu. Ninachojua Mungu aliniambia katika project hii kuna watu wataenda kuwa matajiri, atawatajirisha. Ni nani? Akaniambia wale watakaokubali, watakaokuwa waaminifu kutumika. Na hii ni statement ambayo niliongea toka siku ya kwanza tunanunua ule mlima. Akasema kuna watu Mungu anaenda kuwafanikisha, kuna watu anaenda kuwabariki, kuna watu anaenda kubadilisha destiny zao, hatima zao. Kwa sababu gani? Wanaenda kutumika. Ni nani? Mimi sijui. Ninachojua naangalia juu. Nikija kwako nimeangalia juu. Yeye anakuja kukuinua wewe, anamuinua yule. Leo usipohusika utahusika kesho. Atamuinua atakayehusika leo. Yule atakayehusika leo atapumzika, atachukuliwa mwingine atakayehusika kesho kutwa, mpaka tutafika kwenye hatima. Kwa sababu gani? Naangalia juu. Lakini huwezi ukaanza kumwangalia mtu, huwezi ukaanza kumdirect mtu, huwezi ukaanza kuinua watu, mazingira, ukaanza kufanya hiki unafanya. No, lazima kila kitu kianzie juu. Yeye ndo anakuinulia watu. Kwa from today, nataka kila mtu kuanzia leo fanya mazoezi na uingie kwenye toba. Kama ulikuwa unamwangalia mwanadamu kwenye project yako, ndio maana haijafanikiwa. Kama ulikuwa unamwangalia mwanadamu kwenye kazi yako, na ndio maana hujafanikiwa. Kwa sababu kuna watu wengine unakuta kazini hapo, labda na biashara yake, yani anambembeleza mfanyakazi, anasema yani huyu akiondoka huyu basi tena mimi biashara yangu nitafunga. Mimi namuamini sana, yani huyu hapa akiondoka, mpaka anaanza sasa kulingia. Kwa sababu gani? Unamwangalia mwanadamu. Sikiliza, akiondoka huyo Bwana atamleta aliye bora zaidi. Akiondoka huyu Bwana atamleta aliye msaada zaidi. Kuna mtu mwingine ana dada tu wa kazi tu hapo ndani, inafikia kipindi hadi anaanza kutaka kumwabudu. Sasa akiondoka huyu nitampata wapi dada mwingine? Kwani alimleta nani? Ni Mungu ndiye aliyemleta. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kila kitu kinaanzia juu ndio kinashuka chini. Kama jana kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye pale Multipurpose kwenye ibada zetu za Jumatano, akaja tulikuwa tunaongelea kwa habari ya fungu la 10. Akaniambia akasema, sasa mimi nilikuwa najua fungu la 10 inabidi mpaka lile nitakalofanya kazi mimi nitoe jasho mimi ndio hilo ndio la kwangu ya kupewa, kwani ya kupewa ni Mungu anahusika hapo nianze kutoa. Nikamwambia nikasema, sikiliza, kila kitu kinachokuja ndani yako kimeanzia juu. Kila kitu walioleta fedha kimeanzia juu. Ni hata ambaye amekuja kukupa kaamriwa kutoka juu. Kwa hiyo chochote kinachoingia ndani ya mkono wako, 10% sio yako, ni ya Mungu, kwa sababu ni Mungu ndio ameleta. Ni mradi huo kati yako wewe na Mungu kwamba apitishe hapo fedha, amtume mtu akupe zawadi, amtume mtu akubariki kitu fulani, ili uchukue 10, 10% umpelekee yeye Mungu kwenye kazi yake. Kwa hiyo sio ile ambayo utakaotolea jasho, hata uliopewa, hata uliotolea jasho, hata uliookota, yote imradi ni ya kwako, umethibitika ni ya kwako, imeanzia juu. Kwa hata kila kitu kinaanzia juu. Lazima unielewe vizuri. Kama kuna, usiangalie watu, usiwaombee watu kwa direct, angalia juu. Kuna mtu anasema hivi, nataka uniombee juu ya huyu mchumba wangu, huyu mchumba wangu afanye. Issue za wachumba mwangalie Bwana juu, atakuletea aliye sahihi, atakuletea wa kwako, atakuletea yule ambaye Mungu amemkusudia kwa ajili ya maisha yako. Kila kitu lazima kianzie juu. Mungu akubariki sana. Somo la leo ukishindwa sana kulielewa, utasema tu kila kitu lazima kianzie juu. Hiyo ni lazima uanzie juu, halafu mambo mengine yaendelee. Mungu akubariki. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna kitu Roho Bwana amesema na maisha yako, na kwa sababu amesema na maisha yako kinaenda kukuweka huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo Bwana umeliamuru kwa ajili yetu na maisha yetu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, tunaomba neema utuwezeshe tupate kukutegemea wewe katika kila jambo, katika kila hali, katika kila mazingira, tukuangalie wewe Mungu aliye hai. Tunakuja mbele zako kwa toba mahali ambapo tuliwaangalia wanadamu, tunakuja kwa toba mahali ambapo tuliangalia mazingira, mahali ambapo tulijiinulia watu, mahali ambapo tuliwatazama watu na kuziona hatima zetu kwa watu na kuyaona mafanikio yetu kwa watu. Baba, tunakuja mbele zako kwa toba. Hatukukuangalia wewe tukakuacha wewe, tukafarakana na wewe, tukawakumbatia watu. Baba, katika jina la Yesu naomba toba kwa ajili ya kila mmoja mmoja, hata pale ambapo watu walituacha tukaanza kulia kwa sababu watu wametuacha, hatukuangalia kwamba wewe Mungu bado umetukumbatia. Baba, tunaomba toba mahali ambapo tuliangalia watu, mimi na ndugu zangu hawa, mimi na familia yangu hii, mimi na jamaa hii yote, tunaomba toba e Bwana, mahali ambapo tuliangalia watu, tuliangalia mazingira, tunaomba toba Mungu aliye hai, tunaomba uanze upya na sisi Mfalme, na kuanzia leo ututengeneze kila mmoja mmoja kwa nafasi yake, kupata kukuona wewe, kukuangalia wewe, wewe kwanza, tuanzie juu, tukuangalie wewe juu Mungu aliye hai, pasipo kuangalia watu. Tuliangalia, tulitegemea kodi za nyumba zetu zitalipwa kupitia watu, tuliangalia ada za watoto wetu kupitia watu, tukaangalia kazi tunazozifanya maofisini kupitia watu, tukaangalia biashara zetu, tukaangalia watu. Mungu aliye hai, tunatubu kwa sababu vyote ilibidi tukuangalie wewe, wewe utuinulie watu na kabila za watu. Tunaomba toba Bwana, turehemu Bwana, tutakase Bwana, tuoshe Bwana, anza upya na sisi tena. Yamkini tumeingia kwenye shida, tumeingia kwenye laana, tumeingia kwenye matatizo kwa ajili ya kuangalia watu na kuangalia vitu na kuangalia mazingira. Baba, tunaomba toba, turehemu Bwana, na tuanze upya, tuanze katika ushindi usio wa kawaida. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako. Ninatamka ulinzi kwa watoto wako siku ya leo, ninatamka amani kwa watoto wako siku ya leo, ninatamka uzima na afya kwa watoto wako siku ya leo. Siku ya leo ikawe ni ya baraka, siku ya leo ikawe ni ya kuinuliwa, siku ya leo ikawe ni ya kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.